Hai, leo kwenye Photoshop tunaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza effect kama hii hapo unayoiona. Pia usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. Asante. Ukishafungua picha yako kwenye Photoshop kama hivi, utaiduplicate kwa kubonyeza Control J. Utakuja uta add new layer, alafu uta select brush. Brush yako itakuwa ni soft, utaibadilisha iwe ni hard brush, alafu utaipunguza size kwa kutumia bracket keys. Na front color nimechagua ni hii rangi ambayo code namba yake ni 05F30. Nitabonyeza hapa, nitashika shift, nitabonyeza na hapa, alafu nitashika shift, nitabonyeza na hapa, nitabonyeza na hapa, kuchora tu line ninayotaka mimi. Nikimaliza nitapunguza size, nitabonyeza hapa, nitachora hivi. Kishamaliza nitachora na hapa, nitaongeza size, nitachora na hapa. Kishamaliza nita add layer mask kwa kubonyeza hapa, then nitafuta hizi sehemu ambazo sizitaki, nitazifuta hizi sehemu zilizozidi. Kishamaliza hapo nitaibadilisha blending mode itakuwa overlay. Nikishamaliza nitaiweka kwenye group, nitabonyeza Control J kuiduplicate kwanza, alafu nitabadilisha itakuwa kwenye linear dodge layer ya pili. Nikishamaliza nitazichagua layer zote kwa kushika shift, nitaiclick na ya chini, nitabonyeza Control G kuzigroup, alafu nitafungua ile layer ya juu, nitaenda hapa kwenye, nitaiconvert iwe smart object. Object, unaenda kwenye filter, alafu unaenda kwenye blur, unaenda kwenye Gaussian blur, unaongeza blur kiasi unachotaka hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza ku add blur, utaicollapse layer yako. Ukishamaliza utaselect hii ya chini, utaselect layer mask, then utakuja hapa utaselect soft brush, utaiongeza size, then utaanza kuifanya huku pembeni fade hivi ili ionekane ni asili yake. Ukishamaliza utakuja na penye hii. Ukishamaliza utaicollapse hapa. Sasa unaweza ukaibadilisha kuifanya iblend zaidi. Unaenda kwenye blending options, utakuja kwenye blending options, ukienda huku unatoa vitu, ile layer ya chini ni nyeusi, kwa hiyo unatoa vitu layer yako ambayo ni ya juu ambayo ni group yetu, tutatoa vitu kwenye sehemu nyeusi. Kwa hiyo utashika alt, utakliki hapa ili usizitoe zote. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi ili zi blend kwenye ngozi, unaona kama kwenye macho huku ina blend, inaonekana imenata kwenye ngozi. Unabonyeza okay. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa ushamaliza kutengeneza hii effect. Hapo unaweza ukaadd kwa hapa juu ukaongeza curves, ukapunguza mwanga wa picha hivi. Kwa hiyo hapa inakuwa umeshamaliza sasa kuiedit. Unaweza ukaiexport ukaenda kuisave kwa ajili ya kuiposti Facebook, Instagram, au ukaongezea logo yako kwa hapa chini kwamba ni wewe ndio umeedit hivyo.